Yes, hao ni mashabiki wa klabu wa Simba tayari kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wenyewe wanajaribu kupiga dua kuelekea kwenye mchezo ambao utachezwa majira saa 1 kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Wanachokifanya ni kuweza kuiombea timu yao iweze kupata matokeo mazuri tofauti na matokeo mawili yaliyopita, mchezo wa kwanza dhidi ya Raja Casablanca na mchezo wa pili ni mchezo kati ya Horoya FC. Hao ni mashabiki wa klabu ya Simba ambapo tunakwenda kuzungumza nao kuelekea mchezo huu, tujaribu kusikiliza tathmini yao, kile pia ambacho wanakizungumza wao binafsi.
Bwana, naona umeanza na dua, lengo kusudio nini ni hasa?
Tumeanza na dua kwa sababu bado tuna majukumu mazito sana ambayo yanayotuelemea na ambayo yapo mbele yetu. Kwa hiyo tunaomba dua kama mlivyotuangalia na mnavyotuona, kwa sababu tuna mtihani mzito kama siku ya leo. Leo tuna mechi ngumu sana, Simba na Azam. Azam bado wao sasa hivi wanataka pointi 3 na sisi tunazihitaji kwa nguvu yoyote. Lakini ukiangalia siku ya leo ni siku ngumu kwetu sisi mashabiki pamoja na watu wengine. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeteleza, ujue tena ndio sisi tumeishia hapo. Na tunazidi kuomba dua zaidi kabisa ili tuweze kufanikisha, Mungu atuweze kutunyoshea njia yetu tuweze kufika mbali.
Mpaka sasa hivi mwitiko wa mashabiki wenzao kufika hapa uwanjani bado ni mdogo. Unadhani inachangizwa na nini?
Ni kitu ambacho kilichotufanya mpaka ama mashabiki wengine hawajafika katika uwanja huu, wamekata tamaa kwa sababu ya mechi ambazo zilizopita. Unajua, kufungwa mara mbili kwa mfululizo ni pigo kubwa sana kwa mashabiki kama sisi, lakini sisi wengine ni wazalendo, tunafika na tunaisapoti timu yetu popote pale itakapofika ili tuweze kufika mbali. Kwa hiyo wale ambao hawajafika katika uwanja huu, sikana kwamba wengine hawajafika kwa sababu wamekata tamaa. Wengi wapo makazini na wengi hajabahatika, kipato ni kidogo kwa sababu siku umeona. Kwa hiyo tunaomba mashabiki, bado sisi tupo, bado tunaisapoti timu yetu vizuri tu.
Kwenye duru ya kwanza mliweza kupoteza kwa bao 1-0. Leo mnakutana tena, mnadhani ni wakati sahihi wa kwenda kulipa kile kisasi na kurejesha furaha kwa mashabiki?
Sisi tupo kama hivyo. Sisi tumekuja tuweze kupata ushindi na tuweze kurudisha furaha yetu ibaki pale pale, kwa sababu Azam ni timu ambayo nzuri na ni timu ambayo inahitaji matokeo. Tulishie kumfunga na vile vile hawezi tena kukaa, yani leo tena apigwe goli tena nyingine afungwe, haiwezekani. Kwa hiyo lazima Azam kivyovyote aweze kuchukua pointi 3, lakini tunasema ye hatoweza. Hapa sisi tupo nyumbani, bado tunasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Labda tujaribu kurejea katika mchezo uliopita, mliweza kupoteza kwa goli 1. Na sehemu kubwa ambayo ilimezwa ni idara ya viungo, na mpaka sasa hivi bado katika idara yenu ya viungo kuna changamoto. Mnadhani leo mtaweza kushinda bato ya idara ya kiungo?
Tunaweza kushinda kwa sababu nadhani makocha na benchi la ufundi wamekaa na wamepanga vizuri kikosi chao. Kwa vyovyote vile nadhani tutachukua pointi 3.
Kipindi kocha anafanya press alisema kuwa hahitaji kulaumiwa kwa sababu yeye hichi kikosi hajakitengeneza yeye, yeye amekikuta tu. Je, kwa upande wako hii kauli ya kocha unaichukuliaje?
Mimi nasema kwa kipande hicho hapo, kauli ya kocha anafanya, tunasema anajitetea kabla hajaanguka. Ina maana atakapoona panadorola basi yeye tayari alishie kujiuzuru. Lakini sasa tunasema angejitahidi na aweze kumshirikisha Juma Mgunda, kwa sababu Juma Mgunda ana uwezo na ana uwezo mkubwa sana. Angepaswa kushirikiana na Juma Mgunda, nadhani sisi tungefika mbali sana.
Unadhani makocha hawashirikiani hali ya kuwa wote wanakaa katika benchi kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 90?
Wanashirikiana, lakini sasa mtu unaweza uongee kitu ikawa unajua kwamba mwenzako huyu atalifanyia jambo kazi, lakini analipuuzia kama yeye anafanya vile anavyotaka yeye. Ndio tatizo la makocha.
Sasa unadhani hapo kipi kifanyike?
Mimi nadhani kwamba kocha wetu kama mashabiki atakapoteleza tena kwa siku hii ya leo, ina maana tena Robertinho sisi tutamtimua kwa vyovyote vile, kwa sababu yani hatotufikisha mbali.
Sasa mna mtimuaji aliyekuwa mmemsajili aliyekuwa ana mkataba wa miaka 2.
Hata kama mkataba wake unaruhusu wa miaka 2, Sisi haijalishi kwani walokuja wangapi, tumwatimua na miaka mitatu minne tumwatimua, kwa sababu sisi tunaangalia uchapaji kazi. Robertinho ni anaonekana appearance yake yupo vizuri hata unapomuona, lakini bado kikosi chake umeona.
Labda tukijaribu kurejea kipindi mnamsajili kocha yule mkashinda dhidi ya Singida, mkasema analeta mpira Samba Roketo. Leo hii tena mnasahau kuwa yeye ndo mtaalamu wa Samba Roketo.
Mimi nasema hivi, kushinda kwetu sisi kwa Singida sawa, ameshinda, lakini bado sisi tunahitaji tufike mbali. Sawa, yeye amekuja, ameingia mkataba miaka miwili amesaini, atufikishe wapi? Atufikishe klabu bingwa na tuweze kuchukua kikombe tuje nacho hapa. Sasa mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote, na maana tushapigwa game mbili, tuna game nne zilizobaki. Je, hizi nne zilizobaki tutakapopigwa moja, ina maana tayari tatu hizo ni fainali. Umeelewa? Tatu ni fainali. Ushinde kweli kweli, usiposhinda bado. Na sasa hivi si tayari tushaonekana kwamba Simba sio Simba yule. Simba ni yule Simba, isharudi katika ile Simba. Simba tunazunguka zunguka, bado tunahanyahanya, tumerudi pale pa mwanzo. Umeelewa?
Ukizungumzia makocha wakubwa Afrika, usipomtaja Robertinho utakuwa umekosea, kwa maana kwamba ni kocha mkubwa. Kwa nafasi yake tangu aje Simba, michezo mikubwa miwili tu ambayo ameshiriki yeye, kwanza ile ya dhidi ya Horoya, ya pili Raja Casablanca. Kwa bahati mbaya yote amepoteza. Huwezi kuhisi labda bado tumpe nafasi?
Nafasi yake tunaweza kumpa. Tunampa nafasi kwa mechi ambayo itakaofuata, lakini mechi itakayofuata tena ya tatu akiteleza, ina maana sasa tutajua kwamba sasa yeye tuweze kumchukulia hatua gani, ama tumfukuze au benchi la ufundi liweze kukaa kwamba je, tunafanya nini, kwa sababu mashabiki tunaumia, tunatoka mbali, tunakuja kutizama mpira. Wengine tunakuja tumetoboka, mifuko imetoboka, lakini hivyo hivyo tunaunga mwana, tunafika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sawa? Kwa hiyo sisi tunachokitaka cha wetu Robertinho atufikishe mbali. Kama mechi hizi mbili ambazo zinazotujia hizi, asipotufikisha, ina maana ndugu yangu sasa sisi kama mashabiki tunamkataa.
Kwa michezo miwili ambayo Robertinho amepoteza, huwezi kuhisi labda kocha anafanya vizuri ila wachezaji hawatimizi majukumu yao?
Au upande mwingine upo sawa. Upande mwingine wachezaji wana makosa pia na wao kiupande mwingine, kwa sababu usajili pia nao unachangia. Sawa, usajili unachangia, usajili ni mdogo, usajili upo chini. Sawa, sisi bado hatuna watu pale mbele, bado hatuna Boko, sio wa kumtegemea yule pale. Huyu nani Sawadogo nani huyu nani ambao amechukua nafasi ya nani ya Boko nani Baleke bado naye anacheza mpira lakini hajiamini vizuri. Kwa hiyo sisi tunataka mtu akiingia pale mbele afanye mambo mazuri.
Kwa hiyo kauli yenu kwamba Robertinho akipoteza tena hamumtaki.
Robertinho atakapopoteza mechi mbili ina maana si hatumtaki. Na huku yani katika hii ligi tukapoteza, ina maana sisi hatumtaki pia vile vile.
Nini kikitokea kama leo Azam akiwafunga kwa mara nyingine?
Yani hapo ndo tunahesabu sasa. Hapa tushapigwa leo na tunaenda tena tunatoka tunaenda.